Walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wamepiga Siklagi na kuchoma moto. Nao wamechukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi watu wake walipofika mji, tazama, ulikuwa umechomwa na moto, moto wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu wake walipokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Aimoni na Yedezel na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali na Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba amepigwa kwa mawe, kwa maana nafasi za watu wote walionekana, kila mtu kwa ajili ya mwanawe na binti zake. Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akawaambia Abineri kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo Naiveria. Naye Abidi akamletea Daudi Naivera huko. Daudi akamuuliza Bwana akisema, je, nikiwafata jeshi hili nitalipata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe utakosa, utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka haleluya kubwa kucelebrate kwa sababu ya neno. Leo Bwana ameniwezesha kuongea juu ya Daudi. Nataka niongee juu ya mtumishi wa Daudi mchana wa leo. Neno la Bwana linasema kwamba Mungu alikuwa amempaka Daudi mafuta, na Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyemtumikia Mungu kwa moyo mmoja na haki. Unaposoma katika kitabu ya Zaburi utajua Daudi alikuwa mtu wa aina gani, na Daudi alikuwa ni mtu wa vita siku zote. So neno la Bwana linasema kuna wakati Daudi wakati anapigwa vita, unasikia kwamba saa zingine anaenda anaficha familia yake mahali, anaenda kwa vita safari zingine. So Daudi alikuwa ni mtu wa vita 24 hours. So neno la Bwana linasema wakati Sigalikali akachukua familia yake ama katika ule mji wa Amaleki akaweka watu wake hapo na hilo taifa ama hiyo kijiji. Wakati Daudi wameenda kupigana vita, wanarudi, wajua wanatoka kwa vita, ni kana kwamba wewe umetoka kwa kazi fulani ngumu, ukiingia unafaa upumzike. Lakini wakati wametoka huko, wakifika wanapata watoto wote, watu wa Sigali wamechukua watu wao, wameteka nyara wake zake, watu wake wakubwa kwa wadogo, vitu vyao vyote, watoto wao wote. Daudi, Biblia inasema kwamba wakaingiwa na huzuni sana. Daudi akalia sana, maana neno la Mungu limesema akalia mpaka akawa hawezi kulia tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini neno ambalo limenifurahisha hapa, Daudi akajitia nguvu katika Bwana, na alipojitia nguvu katika Bwana akapata nguvu mpya ndani yake. Wakati Daudi amepata nguvu mpya, akasema kwamba nileteeni Naiveria. Praise the Lord.
Amen.
Naivera, Naivera, yes, Naivera. Akasema nileteni. Wakati alipoletewa Naivera, akamuuliza Bwana, watu wangu wameenda, wametekwa nyara, wake zangu na watoto wangu, ni nini nitafanya? Praise the Lord.
Amen.
Bwana Daudi anauliza ni nini Bwana nitafanya? Mungu akamwambia kwamba wafate hao watu hawa utawapata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi wakaanza safari, wale wanaosoma Biblia walienda, maana hawajui watu wao wametekwa wamepelekwa wapi, lakini neno la Bwana linasema kwamba wakawafata. Walipofika katika mlima fulani, wakapata kijana mmoja ambaye alikuwa anazimia. Wakamuuliza, kijana, wewe ni mtu wa wapi na